Tumeona mahusiano ya mastaa wengi sana. Mtu kama Amber Lulu amezaa na Emba Boshen, na Emba Boshen ameonyesha kwamba namna ambavyo anampenda sana Amber Lulu ni pale ambapo amechora tattoo ya mtoto wake Ariana kwenye shingo pale, tumeona ile tattoo. Wakati Harmonize na Kajala wapo kwenye mahusiano walichora na matattoo pale. Unategemea kuchora tattoo ya Wolper ama ya P? Sawa. Yake ni mwanamke ambaye pia ameonekana ana real love sasa hivi, tukiachana na mahusiano yake ya nyuma, sasa hivi inaonekana kama kuna vitu ambavyo amebadilika. So far, naomba tukujua Jackie ni wewe ndio umembadilisha au Jackie amekuwa mkubwa sasa hivi hataki kabisa kuanza kurukaruka na nini na situation na vitu kama hivyo. Mara nyingi kwenye mitandao ya kijamii tunaona baba P na mama P. Hivi ile P inasimama forward.
Exclusive hiyo.
E bana, hapa Sabasaba hili ni banda la Wolper, maana mjasiriamali maarufu kabisa, lakini pia mfanyabiashara ambaye pia anafanya biashara za vitenge, wanasema muuza vitenge wa kishua, au sio? Na mmoja kati ya Bongo Movie star kabisa ambaye pia amekuwa akiwa inspire kina dada wengine. Niko kwenye banda lake na sijui kama yupo, lakini naona wafanyakazi wake wanaendelea. Bana we, bwana Wolper yupo, lakini pia namuona shemeji yetu hapa Rich Mitindo mwenyewe, Baba P. Baba, inakuwaje?
Kama ka fresh kabisa.
Shwari? Bana kama Zari.
Yeah. Tunapotezana potezana, niambie.
Tunapotezana. Ele, nilikuwa nasoma pale kwenye bango limeandikwa Wolper, nikasema nilimvamie Wolper hapa sijampa taarifa. Kumbe bahati nzuri bana Baba P mwenyewe yupo.
Yeah, niko hapa.
Yuko wapi mama?
Jackie yupo na mtoto, unajua? Ila anakuja kucheck check nini.
Okay. Mume wangu hatuonani, unajificha ficha sana.
Fresh kabisa.
Okay. Biashara vipi lakini?
Mungu ana bless sana.
Bana mapenzi naona yametaradadi sasa hivi mpaka mna share biashara mzee wangu.
Yeah, unajua tushakuwa kitu kimoja.
Okay.
Si unajua?
Sawa. Naona muuza vitenge wa kishua mwenyewe ambaye pia biashara zake tunaziona, lakini pia naona t-shirt. Huu upande wa t-shirt ndio wa kwako eh?
Yeah, kuna t-shirt wa kwangu, lakini si ni kitu kimoja. Kwa hiyo unaweza unani tu yani ukaita Mitindo, ukaita Jackie, yani wewe tutavyoamua utavyokuja.
Okay.
Yeah.
Kwa nini ingesingekuwa ingeandikwa Mama P na Baba P?
Tuliwashauri hivyo, lakini kwenye kukuza brand wakaona bora waandike hivyo.
Okay.
Yeah.
Sawa, hongereni sana. Najua tangu mmepata mtoto mimi hatujawahi kupiga story mzee wangu.
Kweli mambo mengi.
Okay. Anaendeleaje katoto sasa hivi?
Pia yuko poa, Mungu anamsaidia mashallah.
Okay. Mara nyingi kwenye mitandao ya kijamii tunaona Baba P na Mama P. Hivi ile P inasimama forward.
Exclusive hiyo. Tutakuja kuambia soon. Tutakuja kuambia soon.
Okay.
Yeah.
Sawa. Mara nyingi sana nilikuwa kujaribu kukucheck kwa ajili ya interviews na nini, na unaniambia uko busy na biashara zako, unaniambia Roger relax mwanangu, utapiga tu story bwana. Nika bahati nzuri imekuwa kama zari, na hii ni I think itakuwa exclusive ya kwanza baada ya P kupatikana. Na kama unavyofahamu pia mashabiki zenu napenda sana kufahamu vitu vingi sana. Bana, kwenye mitandao ya kijamii tunaona vitu vingi sana, namna ambavyo mama pia akiposti na wewe pia ukiposti, mmeonyesha mnapendana sana, mapenzi yale na nini, lakini pia hapa katikati kati tumeona kuna ua jeusi linatembea. Watu wanaulizana vipi? Shughuli ndio imeishia hapa, tumepata mtoto, kila mtu achukue na hamsini zake ama vipi?
Haiwezi kuja kutokea, na tunamwomba sana Mwenyezi Mungu iko kitu atuepushe mbali. Si tusikie tu kwa watu, lakini isiye kutokea kwetu. Tunajua wenyewe wanakuambia msiba usikie kwa mwenzio, sio kwako. Kwa hiyo Jackie ana huruma sana. Jackie anaposikia taarifa yoyote ya masikitiko inamtouch. Ile ua jeusi aliposti kuna mshikaji wetu mmoja alipata taarifa, yani tulipokea taarifa kwamba mwanae, yani mshikaji wetu kapoteza mwanae, mtoto wake.
Mtoto wake. Okay.
Sisi tuna mtoto mdogo, kiubinadamu lazima itutouch. Ndio maana tukaposti Jackie, I mean Jackie akaposti ua jeusi kuashiria jambo kwamba kaguswa na kile kitu. Kwa hiyo lakini mindset za watu,
Yaani mwenyewe nilikuwa nafikiria hivi hivi, nikasema da bana, mshikaji wetu Rich Mitindo na shemeji yetu Wolper vipi tena kulikoni?
ya mimi ndo nakupa exclusive. Ukiona ua jeusi ujue kuna habari mbaya, lakini sio ya mahusiano baina mimi na mpenzi wangu. Yeah.
Sawa. Na baada ya kupata zile taarifa kwamba pengine labda kuna mtu ambaye pia amepoteza mtoto ambaye pia ni rafiki yake. Ilikuwa rafiki yake Wolper yule.
Yeah.
Ulivyoona mara kwanza, ni mara kwanza la hukuwa naye I think. Ulivyoiona ile ulichukuliaje mara kwanza?
Ano, nilikuwa naye akati mchizi anapiga simu, nilikuwa na Jackie, Anatupa hizo taarifa na hisi na Jackie pia alienda kwenye msiba. Alitupa taarifa kwamba kuna 1 2 3. Da, tulihuzunika kwa sababu sisi tuna mtoto mdogo unajua. Alafu taarifa kama hiyo ni kubwa. Hata kata napo kuna watu walinipigia simu watu wengi. Vipi watu, yani watu wanahuzunika, watu wanapenda sana mahusiano yetu. Na furahi kitu kama hiko. Walihuzunika sana. Imekuwaje tena Rich? Yani mimi sana kanahoji vipi? Imekuwaje? Jackie mwaka post sasa mimi naelewa, nawaambia hamna. Siwezi kuwaelesha watu wote, lakini naona kwenye interview ya Kawi watu wataona na wataelewa. Yeah.
Sawa, mmekuwa kimya sana. Kuna kitu kinakuja maybe?
Yeah, vitu vinakuja mimi na Jackie. Mfano mzuri Zama katuharakisha tu kwenye kushare biashara pamoja. Lakini pia tuna biashara yetu nyingi zinakuja. Kama hivi mtaona vitu vingi sana between mimi na mpenzi wangu. Yeah.
Sawa, Jackie ni mwanamke ambaye pia ameonekana ana real love sasa hivi, tukiachana na mahusiano yake ya nyuma, sasa hivi inaonekana kama kuna vitu ambavyo amebadilika. So far, naomba tukujua Jackie ni wewe ndio umembadilisha au Jackie amekuwa mkubwa sasa hivi hataki kabisa kuanza kurukaruka na nini na situation na vitu kama hivyo?
Inafika kipindi unabidi ubadilike tu. Yaani haina jinsi. Kama kwanza apart mimi na yeye kuna mtu kati yetu. Kwa hiyo yule mtu anatukumbusha mimi nipo kwa ajili yenu, kwa hiyo msicheze. Kwa hiyo sisi wenyewe mindset yetu tuna mtoto hapa. Tukicheza kidogo tu unajaribia wewe na yani unajaribia wewe Jack na mimi pia najaribia. Kwa hiyo huyu pia anatukumbusha kwamba mimi nipo kati yenu. Kwa hiyo mnabidi msicheze. Yaani kuna vitu vya zamani vile mlivyokuwa mnafanya viacheni. Hakuna, yani sasa hivi hakuna kulaumiana kuhusu mambo yaliyopita. Sisi tunasonga mbele.
Hapo namzungumzia Peace, ndio?
Ya, ndo, si ndio pika tuunganisha. Unajua kwamba yani Jack angekuwa ana familia, mimi ningekuwa sina familia. Yani hatujaunganishwa na kitu. Tungekuwa tuna future yoyote. Maisha ya zamani angekuwepo tu mpaka kesho. Kitu kilichokuja hapa kati ni future. Future ndo inatukumbusha vile vitu mlivyofanya nyuma hivyo ni vya kijinga. Kwa hiyo mnaenda mbele. Mbele ni wapi? Mbele yenu kuna P huyu. Huyu P inabidi aishi vizuri. Kwa hiyo kama mlikuwa mnapata 100,000, mnatumia 90,000, mnabakisha 10,000. Kwa hiyo sasa kwenye kipindi hiki alichopo P, mnabidi ile 90,000 mumwekezee P. Ndo ukubwa tulichofanya mpaka tumebadilika ni hiko.
Okay, utanisahihisha kwenye hili. Wakati pia hajapatikana, kwa maana kwamba kabla Jackie hajapata ujauzito, na imani ulikuwa unakaa kimpango wako, si ndio? Na
Mimi nilivyokuwa na Jackie, hatujakaa kimpango mpaka tunampata P tuko pamoja. I mean hata before P tulikuwa tunakaa pamoja. Ulikuwa unataka kusema?
nilichotaka kusema kwamba sasa hivi mnaishi pamoja.
Yeah, tunaishi pamoja.
Okay, mnakaa wapi siku hizi?
Nani Survey. Yeah.
Survey, Kongo juu, sio?
Yeah.
Kwenye ile apartment pale juu. Kama unavyojua bana, shughuli bana huwa tunazo mjini bana.
Yeah, pale pale apartment ile.
Okay.
Yeah.
Sawa. So far sasa hivi maisha yamebadilika, mnatakiwa kupambana kama ulivyosema kwenye lugha ambayo pia umezungumza muda sio mrefu. P ni mtoto ambaye pia kwa kumwangalia kwa mujibu wa mama yake, labda kama kumsemea, unakiona kinapenda vitu gani, ingawa bado kidogo.
Unajua mtoto akiwa mdogo P bado hata miezi 6. Mtoto akiwa mdogo yaani kwa mfano P ni mtoto mdogo sana. Huwezi jua talent yake mapema kipindi hichi kwa sababu sasa hivi anashika kila kitu. Anashika hiki, anashika hiki. Kwa hiyo sasa hivi huwezi kumtabiria. Tumpe hata miaka 2, yani ndo hapo tutajua kipi pia nacho. Kwa hiyo ndani ya miaka 2 ndo mimi nahisi ndo tutapata jibu kamili. P ni kipi anacho. Lakini P naona mtu mwenye talent. Kwa hiyo siwezi kumsemea mwanangu nataka aweje. Mimi naweza kusema mwanangu awe rubani, kumbe talent yake sio rubani. Nataka mwanangu awe nini, kumbe. Kwa hiyo mimi mwanangu nikishamuona kipi anachopenda ndo nitamkazania huko huko awe nacho iko kitu. Siwezi kumforce awe rubani, kumbe sio rubani. Awe si mwanasheria, kumbe sio mwanasheria. Vitu kama hivyo.
Huyu mtoto wako wa kwanza, si ndio?
Yeah, pia mtoto wangu wa kwanza.
Vitu gani ambavyo vimebadilika kutoka kwa Rich baada ya kupata mtoto?
Vingi sana.
Kama
Kama nilivyokuambia hapa, tofauti na nyuma. Nyuma ningepata labda ningepata 50,000, naweza nikaitumia siku moja 50,000 bila kuwa na malengo nayo. Lakini sasa hivi nina malengo nayo makubwa tu kwamba nina mwanangu mimi. Mwanangu ananiangalia mimi, akiumwa, nahitaji kwenda shule, Anahitaji vitu vingi, maziwa, Pampers. Mimi ndo kama baba naangaliwa. Bwana baba atuone anafanyaje, kwa sababu mimi ndo kama naonaanza, mtoto anaumwa. Kitu hiki inabidi kiwe mezani. Kwa hiyo na malengo makubwa sana sasa hivi, tofauti na mwanzo.
Sawa, tumeona mahusiano ya mastaa wengi sana. Mtu kama Amber Lulu amezaa na Embaboshin, na Embaboshin ameonyesha kwamba namna ambavyo anampenda sana Amber Lulu ni pale ambapo amechora tattoo ya mtoto wake Ariana kwenye shingo pale, tumeona ile tattoo. Wakati Harmonize na Kajala wapo kwenye mahusiano walichora na matattoo pale. Unategemea kuchora tattoo ya Wolper ama ya P kwenye mwili wako?
Mimi kikweli tattoo ni watu wanapendana sana, lakini nafsini mwangu nishamchora tattoo yake, nishamchora tattoo P.
Shamchora tayari.
Ya
Umeshatoa tayari? Kweli unampenda mwanao.
sana, lakini namchora nafsini mwangu. So na kwenye nafsi yangu kabisa hapo, ukichana tu nafsi yangu hapa unamkuta P, kuna kijumba cha pembeni utamkuta mama yake. Ya, mimi kiukweli mimi nachangia sana damu. Kwa hiyo nilishauriwa nisipende kuchora matatu. Ya, ni mimi ni mchangiaji wa damu mzuri tu. Kwa hiyo wakaniambia, nilikuwa napenda kuchora tattoo. Wakaniambia ushauriwi kwa kuwa ni mchangia damu mzuri. Mimi hata hapa nimetoka kuchangia damu. Nilivyokuwa hapo nje nimechangia damu. Ya, mimi nachangia sana damu.
Kuchora tattoo ni ujanja ama ushamba?
Siwezi kudefine ujanja wala ushamba kwa sababu mimi situkuu sana kwenye mama wa matatu tattoo. Kuna mtu kuna yani uwe na mwili pia kuchora tattoo, na so kila mwili wa kuchora chora matatu. Yeah.
Sawa, moja kati ya kapo ambazo pia sasa zinaitaliwa sana, sio kwa watu wa kawaida, sio kwa mastaa, ni pamoja na kapo yako wewe na Wolper, au sio? Kuna vitu vingi sana ambao mastaa maybe wanajifunza kutoka kwako. Kama unavyojua bana, kuna unavyojua huku nyuma na imani hata washikaji zako ambao unabao nao kila siku ama watu wanaoangalia sometimes, unajua binadamu sisi, kuna watu hawapendi kabisa mahusiano yenu, au sio? Inatokeaga labda ile kuna watu labda wanaochonganisha wewe na Wolper.
Yani nikwambie kitu, duniani huwezi kupendwa na wote. Hiyo ipo yani. Kwenye 50 unaweza ukapendwa na 10, 40 wakakuchukia, au unaweza kupendwa na 40, 10 wakakuchukia. Kuna mamangu aliniambiaga unaweza ukatokea sehemu ukafika tu kuna mtu akakupenda yani. Unaweza ukatokea sehemu ukafika tu kuna mtu akakuchukia yani. Kwa hiyo hivyo vipo automatically havikwepeki. Kwa hiyo unaona mfano mimi na Jackie. Kuna Jackie kabisa najua kuna watu wanamkubali Rich, kuna watu wamkubali. Na mimi najua kuna watu wanamkubali Jackie, kuna watu hawamkubali. Na mimi najua kwenye ikapu yetu kuna watu wanatupenda ni kinoma noma yani. Kuna watu wanatuchukia kinoma noma yani.
Too much money pale.
Aya, ipo. Kwa hiyo mimi siwezi kudis yani ifike the point, kwa sababu Jackie so, simsemei uongo. Anasikiza, yani asikizi maneno ya watu, hata akisikiliza maneno lakini anayachuja. Sio kila kitu anacholetewa anakipokea jumla jumla. Yeye mwenyewe anachunguza, anajua mimi nikoje, kwa sababu mimi nakaa naye. Mimi nashare naye vitu vingi. Kwa hiyo kila anachoambiwa lazima akichunguze. Na mimi kila anayeniambia kitu lazima nikichunguze. Angekuwa mtu wa kurupuka tangu siku ya kwanza tulivyokuwa naye, tungekuwa tushaachana. Kwa sababu maneno yalikuwa mengi yani, unajua zile maneno ni mengi yani, huwezi kuhimili maneno ambayo alikuwa anapewa.
Rich miyeyusho.
Nini hivi, na mimi maneno nilikuwa napewa. Yani watu wana judge. Yani ujue sisi tunapenda kujudge book, yani kitabu before tujakisoma ndani. Ujue mtu anaweza kaja akisema yani unakuwa na yule hivi na hivi na hivi, maskini ya Mungu amjui Jackie hivi anijui mimi, lakini sisi ndo tuko ndani tunajua yani. Mimi Jackie akikosea najua hapa kakosea. Mimi nikosea Jackie anajua. Lakini mimi sio nimkosee kwa kumuumiza. Namuomba Mungu aniepushe. Na pia namuombea Mungu hata yeye amuepushe, tusiumizane kwa sababu tuna mtu kati yetu. Kwa hiyo naomba sana hilo kwa Mwenyezi Mungu atuepushe na wanaotupenda wazidi kutuombea dua, tuzidi kufika mbali sana.
Wewe unasali? Okay. Unasali kanisa gani?
Roman Katoliki, na kila Jumapili hapa naenda kanisani. Ndio maana hata umeona mimi mwanangu hatukufanya vitu vikubwa kabisa.
Nilivyompata mtoto siku ya 40 nikaenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kila alichonipatia. Mimi nasali Roman Catholic pale St. Peter. Yeah.
Sawa. Too Much Money pale una marafiki zako ambao pia sometimes huwa mnaelezana shida zenu, mnaelezana vitu vyenu vya ndani sana, au sio? Frank Knows ni mshikaji wako, si ndio?
Yeah, wote pale the family unajua.
Vunja Bei mshikaji wako pia.
Yeah, family.
Okay. Tumeona kuna mtafaruku ambao pia unaendelea kati ya Whozu na Hamisa Mobetto, na wewe uko ndani ya Too Much Money, Whozu yuko ndani ya Too Much Money. Kuna nini kinaendelea?
Ujue mimi nimeona mimi mwenyewe. Ujue Whozu ni msanii, bibie pia huyu ni msanii. Kwa hiyo naona yani ugomvi wao ni wa kisanii. Kwa hiyo mimi siwezi kuingilia ugomvi wa kisanii. Labda walikutana studio huko, labda huyu alimwambia bwana mwenzake amwandikie nyimbo na kisa sijui chochote kinachoendelea, lakini ugomvi wao kisanii na hisi utamaliza kiusanii sanii, kwa sababu labda Hamisa angekuwa Too Much Money labda ndio tungejua mule kesi ingekuja mule, tungesuluhisha mule na ningekwambia nini kinachoendelea.
Sasa Whozu ndo mpaka uzungumzie mahusiano ya Hamisa Mobetto na Fred Vunja Bei. Kisa mziki.
Sasa yani hiyo sijui, yani kiukweli siwezi kuongea kitu.
Uko ndani ya Too Much Money mzee.
Niko ndani ya Too Much Money, lakini vinavyonihusu labda ukiongelea kuhusu Too Much Money, Too Much Money labda mna mikakati gani? Too Much Money kuna moja mbili tatu, lakini hivyo ni vitu vya mtu personal, unajua vile. Kwa hiyo siwezi kuviongelea hapa. Whozu na Hamisa wamegombana, labda wamegombana mambo ya muziki, kwa sababu kuna nyimbo, kuna kipindi Hamisa aliandikiwa na Whozu, alifanya nyimbo pamoja, sio nishasahau jina, lakini ashafanya nyimbo pamoja, labda sijui, naweza nikasema labda Hamisa akamfuata Whozu amwandikie nyimbo, labda Hamisa Whozu akakataa, labda Whozu akamfuata Hamisa awe video queen wake, labda Hamisa akakataa. Kwa hiyo kuna vitu vingi. Kwa hiyo
Hapo hapo wewe na Whozu mmeonekana mna strong relationship, yani kwa maana kwamba wewe uko na Wolper, lakini pia Whozu yuko na Tunda Cappuccino. Tumeona pia mahusiano yao yako strong, very strong. Too Much Money wengine hapo wanafeli wapi? Wanafeli wapi? Frank Knows, Vunja Bei mwenyewe hatujawahi kuona mahusiano yake kwenye mitandao ya kijamii, ingawa huwa tunamuuliza kwamba una mahusiano na Hamisa Mobetto, anakataa. Anafeli wapi Vunja Bei na Frank Knows na wengine ambao wako kwenye timu ya Too Much Money?
ujue mahusiano ni kuridhiana baina ya watu wawili. Labda hajapata yule kumridhia, ndio maana mpaka aeki bayana mahusiano yake. Pia ni hilo naweza nikasema sana, kwa sababu angepata kumridhia angeweka wazi. Mpaka sasa hivi nahisi labda anatafuta yupi sahihi wa kuwa naye. Unaona kama mfano Whozu yuko na Tunda, Whozu kamridhia Tunda na Tunda kamridhia Whozu, ndio maana wako pamoja. Mimi
Hamisa na Vunja Bei wa kuridhiana.
siwezi kuweka official kwamba Hamisa demu wake, Hamisa bwanake ni Fredi au Fredi demu wake ni Hamisa, kwa sababu Fredi hajawahi kuweka official, ndio maana nakwambia bado hajapata wa kumridhia, wa kumweka official.
Fred, wewe unamshauri shauri kuhusiana na swala la mahusiano, kwa sababu wewe tayari unajua kama umeyavaa kabisa, unamwambia brother bana, unatakiwa upite hapa 1 2 3.
Unajua nikwambie kitu, mahusiano hayashauriwi. Kwa sababu gani mahusiano hayashauriwi? Pindi wanapokutana wakiwa pamoja wanaweza kuongea hivi. Mfano umesha kushuhudia mapenzi ya Fredi na yani mshikaji wetu mwingine yani.
Fred au nani?
Yani Fredi yuko na mtu mwingine yani. Lakini unaweza kushauri hivi, kuna A, B, C na D. Kumbe huku yani si niweke vipi unielewe. Mfano mimi babu yangu aliniambiaje, unajua sema ndo kipindi hichi yani cha ulimwengu huwezi kumfuata mtu ambaye mtu kashapita na mahusiano. Na kusema kungwi mzuri ni yule ex wa mtu. Mfano wewe na demu wako kidogo naongelea mahusiano. Yani ili udeti na yani mwanamke wako wa sasa hivi, labda umfuate yule mpenzi wake wa zamani umwambie, hivi wewe umeishi na huyu mtu kuna ABC na naomba unisaidie, lakini kwa sasa hivi haiwezekani.
Unaona kama kumchunguza, si ndio?
Yani huyo ndo ungekuwa mshauri mzuri wa baina huyu na huyu, lakini kwa sasa hivi huwezi. Kwa hiyo mimi siwezi kuwa mshauri wa mapenzi ya mtu na mtu. Kwa hiyo kwamba ushakutana ndani humo ndo atajua tofauti zao, watakaa pamoja, wavumiliane tu. Kwa hiyo Fred akishapata mtu alomridhia, na Yesu ataweka hadharani na maisha mengine yataendelea.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe Na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.